Niwaambie msifanye hilo. Lakini mmeona kule Mbeya yule binti pamoja na kutoroka toroka mwenyewe, lakini serikali ilisimamia yule mtoto mpaka arudi shule, na tukamkuta mahali huko na muuza mkaa Baba Jose anatafutwa. Baba Jose mpaka leo hajapatikana, na popote atakapopatikana awekwe ndani, achukuliwe hatua. Hapa nawaona wanafunzi wetu wa ngazi ya sekondari, tena sekondari zaidi ya mbili. Nataka niwaambie vijana wetu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye elimu amedhamiria na amewekeza zaidi kwa mtoto wa kike. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona watoto wa Kitanzania, mtoto wa kike akiwemo, anaanza chekechea aende mpaka chuo kikuu. Na kwenye hili ametangaza vita kwa yeyote atakayesababisha mtoto wa kike kushindwa kufikia ndoto zake za kielimu. Huyo atakayekatiza huyo aanze kutafuta gunia la misumari. Na mmeona moto huu unavyowaka maeneo mbalimbali. Mliona mkuu wa mkoa wa Shinyanga aliyekwenda kuvunja harusi siku ya harusi, ameenda kutimua timu harusi ile. Jamaa mmoja alikuwa anamuoa binti aliyefaulu kidato cha 4 tena kwa division 1, anaenda form 5, alafu wazazi wanamuozesha. Wale wazazi wako ndani. Tunduru, mkuu wa wilaya ya Tunduru ameenda kuivunja ndoa juzi ya mwanafunzi mwingine wa kidato cha 5, tena alikuwa amefaulu vizuri na amepangiwa kuja Masasi Girls, wazazi wamemuoza kwa shilingi 30,000. Mkuu wa wilaya amevunja ndoa, kamata mwanaume anayetaka kumvuruga mtoto wa kike, na wazazi waliokaa pale washenga wa kuozesha ndoa ile. Nataka niwaambie msifanye hilo. Lakini mmeona kule Mbeya yule binti pamoja na kutoroka toroka mwenyewe, lakini serikali ilisimamia yule mtoto mpaka arudi shule, na tukamkuta mahali huko na muuza mkaa Baba Jose anatafutwa. Baba Jose mpaka leo hajapatikana, na popote atakapopatikana awekwe ndani, achukuliwe hatua. Nayazungumza haya, nataka niwaonyeshe namna Dr. Samia Suluhu Hassan alivyodhamiria ya kufanya mtoto wa Kitanzania awe wa kiume awe wa kike, lakini wa kike umewekewa na msisitizo pamoja na sheria ya kumlinda. Vijana mpo huko? Mbona kimya? Nataka niwaambie vijana, kwanza ujue kwamba mtoto wa mwenzio ni wako, hiyo ulijue. Lakini mbili, lazima tuwe walinzi wa watoto hawa. Hata akiwa mtoto wa kiume ukikuta anahangaika hangaika huko, msaidie aende nyumbani, aende shule. Na yeyote anaendelea kumvuruga mtoto wa kike, ukamchukua ukampeleka nyumbani kwako, tukikukuta, ile sheria ile bado ipo. Miaka hii mara 6, hii mara 6 mingapi? Lilungu, lilungu.
Hatuna mzaha katika hilo. Kwa hiyo wanafunzi, someni, nenda timiza ndoto zako. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan analeta mabilioni ya kuongeza ujenzi wa shule ili msome. Mmemsikia Mheshimiwa Mchunga Hela hapa huko Lulindi anasema haijawahi kutokea, lakini leo kata zake zote zina shule. Hata hapa mjini leo kuna kata nyingine za shule mbili mbili. Na Mheshimiwa Mtenga juzi kapata hiyo milioni 470 kujenga shule nyingine Likombe, si Likonde. Nini maana yake? Maana yake rais anataka kila eneo kuwe na shule na watoto wote wa Tanzania waende shule. Tunataka kila mtoto wa Tanzania afike umri wa kujua ndoto zake na apange ndoto hizo zimfikishe anakotaka. Kwenye afya nimeeleza vizuri na Mheshimiwa Mbunge ametoa ushuhuda, tunaboresha. Tunajenga zahanati huko na halmashauri tumezipa kazi kusimamia zahanati kwenye mitaa na vijiji. Na tunajenga rufaa zake, vituo vya afya vinavyojengwa maeneo mbalimbali ya kata kimkakati. Na kila halmashauri sasa inapata hospitali yake ya halmashauri, sio ya wilaya tu, ya halmashauri. Maanake halmashauri, maana wilaya zinakuwa na halmashauri zaidi ya mbili, kama wilaya ya Mtwara ina halmashauri ya manispaa na halmashauri ya vijijini. Kila eneo lina hospitali yake. Kule vijijini kuna halmashauri mbili tena. Mtwara na halmashauri mbili, Nanyamba na vijijini. Nanyamba kuna hospitali na vijijini kuna hospitali. Hayo ndio malengo yanayotekelezwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Leo nilipokuwa napita kwenye hospitali ya Ligula na Kanda, nimepata maelezo na waziri wa elimu, waziri wa afya ameeleza vizuri zaidi, sikusudi kurudia. Asante sana. Asante sana. Maji. Mheshimiwa Mtenga amekuwa akieleza tatizo la maji manispaa yake ya Mtwara. Tunatambua tuna mradi wenye chanzo kutoka Mtawanya, kuna chanzo kingine kule Mikindani kwa ajili ya Mikindani. Nataka niseme maji haya ingawa sasa yanafika kila eneo, lakini bado hayatoshi. Na leo nimetembelea kile chanzo mpaka pale mahali panapoletwa maji.